Hey, yeah, yeah. Oh, ah, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama baba, mwana sijeshika shati. Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Mtemi we, eh, oh, mtemi we. Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa
Karibu sana. Yaani hapa mwenzio unavyoniona hapa ndo natoka hapo chini kuchuma ya maharage. Ili je niyatengepo ya usiku gangu. Alafu unajua kwa tuna mawasiliano. Nimeshangaa tu umefika. Nikawa najiuliza, unajua kuna muda nilikaa nikaanza kujiuliza. Hivi huyu dada huyu jamani, huyu best yangu huyu. Hivi kweli ni wakusubiri mpaka nitoke kijijini nirudi mjini bila kukutana naye? Nilijiuliza sana kwa kweli.
Ningeanzia wapi mimi? Wakati nilivyofika tu hapa kijijini, mtu wa kwanza kuulizia ulikuwa ni wewe. Na nilivyoambiwa umekuja, nilifurahi. Nilifurahi sana.
Alafu kweli, mbona simu yako nikipigia haipatikani? Ina shida gani? Maana nimepiga simu, kila nikipiga naambiwa namba unaipigia haipatikani kwa sasa. Namba unaipigia haipatikani. Wewe simu yako umepeleka wapi?
Mwenzangu, hey, si unamfahamu vizuri mzee Mchele? We, kuna wakati anafika ananikataza hata kutumia simu yangu. Mwenzio hapa simu ipo ndani, lakini ni hatari, naitumia kwa wiziwizi tu.
Pole, pole sana rafiki yangu. Maana nakupa pole kwa sababu mimi nina baba kwa kweli namshukuru Mungu. Amenipa baba ambaye yani kwanza yani kama rafiki yangu. Hata kama sina hela ya bando, nafika tu namwambia baba, naomba hela ya bando, sina hela. Utasikia tu anakuambia ila wewe binti wewe, lakini ashatoa mfukoni ananipa, huyo anaenda kununua bando.
Hey, hongera sana rafiki yangu. Hey. Wewe si unajua mwenzangu, hatuwezi kuzaliwa na wazazi wa kalia moja. Mimi huyo ndo mzazi wangu na nimemzoea. Naishi naye kwa furaha sana yani.
Alafu unajua rafiki yangu nimekuona tu hapa, umenikuta tu hapa, tulikuwa tuna hata mawasiliano. Unaenda wapi?
He, hapa nimekupitia unisindikize, tunaenda senta kutafuta mboga mwenzio.
Haki ya Mungu kwa kweli rafiki yangu leo nitakudanganya. Leo ulivyonikuta hapa natengeneza ya maharage. Toka asubuhi babangu ametoka. Ametoka asubuhi hata kula hajala. Hadi sasa hivi hajarudi. Nikisema nitoke kabla hajaja huyo mzee nikamtengea chakula kala, akanikuta nimeng'oa miguu yangu hapa. Kinaumana.
Sawa basi, mimi naelewa, lakini ndio hivyo, mimi naona muda wenyewe umeenda, nikuache.
Kwa kweli tufanye tu kesho. Maana muda wenyewe si unaona umeenda rafiki yangu. Kwa leo hatutapata muda tena wa kukutana. Ili hiyo kesho sasa tukikutana tunajitengea muda wa kuanza kupiga mastori. Maana rafiki yangu nimekumisi, nahisi una mapya mengi ya kuniambia na mimi ninayo hivi ya kukuambia hapa kijijini.
We, sio kukumiss tu, tulikuwa tumemisiana mwenzangu.
Kweli? Karibu sana. Naisubiria kesho kwa hamu.
Asante. Sasa mimi naomba nikuache endelee kumenya maharage ili niwahi sokoni.
Kweli bwana Mambe, wewe babako huyo atakubutua butua. Sawa, ngoja mimi nikufikishe tu hapo kwenye geti letu la mwenyekiti.
Basi sawa. Sindikize kidogo.
Kwa hiyo za huko.
Hodi hapa. Hodi.
Mbona naona hata hapa hakuna dalili ya uwepo wake, na huyu mwanaye sijui kaenda wapi. Nina wasiwasi sana na Saragata. Ama ndio aibu imemfanya atoweke kabisa, akiwa anadhani anaificha. Kama amefanya hivyo ili kuridhisha nafsi yake sawa, lakini asijizuru, maana hawa watoto watakuwa wamewaacha kwenye wakati mgumu sana. Sijui nikae niwasubiri ama niondoke, nitarudi jioni. Ngoja nikatafute hata sehemu ya kupumzika kwenye nyumba ya wageni. Nisiporudi leo, nitarudi hata kesho.
Echene lelo ntemi wajimilaga dilū no, gashinaga wajaga kūnshugūlīkīla ūnsomba ng'wiyango.
Ehe, ila mayo namhala ng'wenuyo onogi gete, onogile ūsiza one mpaka obizile ng'wehu.
Ila ūnamhala ng'wenuyo nang'hwe wadimaga hang'wabūbi, akajele gete. Nalīdeba dūhū ūntemi alīmfata ūnamhala ng'wenūyo.
Ūnene mayo nalī upande bong'wa ntemi, ūnamhala ng'wenuyo nogi gete, onogile ūjele. Hivi mayo abanhū ūlū bitogwa alūkūbaleka boyi babīlī?
Ūlīdeba ūnamhala ng'wenūyo nang'hwe wamanīlile ūbūsambo wakwe. Īsho nalīlomba dūhū nene, ūng'wanone atizūja kūbeja yabūbi. Īkī ūntemi nandebile atabonaga kado.
Auntie.
Hee seba wane, nikunanhīlage natiziza ūtūla munhū aha akalambalala aha. Teddy, oyenjaga ībasikeli yeniyo mkaya unaipeleka wapi? Ikikupondia hapo unafikiri itakuwaje?
Auntie, I'm reading, so leave me alone.
Bebe ūnene ūtaniombishaga majogoli gako genago, ūlīniombisha majogoli, msubiri baba yako mje muongee majogoli yenu hayo. Umeitoa basikeli ya nduhi.
Hivi kwanza walīwahi sola sangapi ībasikeli yenīyo? Wang'wībaga ūbaba wakwe angū?
Grandma, hivi unadhani unavyoongea hiyo lugha yako mimi nakusikia au nakuelewa?
Bebe ng'wanikebe wewe Teddy, ilelo nalītūla mkaya. Nikikuta umeichukua hiyo baisikeli wayefunyaga. Unategemea baba yako akija hapa tutamwambiaje? Wokusanga wetaka matondo. Tutamwambiaje?
Just leave me alone. Can't you hear me?
Shole tumbavu. Aile kaka.
Hivi kashinaga ūng'wanikī ng'wenūyo ntumbafu gete angū?
Koko kuno nini tumbavu mna barabara kuona mapua wewe.
Nīyo jaga ūkadake minzī gakoga. Nīngīlaga ahenaha hūna wandya īmihayo yako tumbafu wavimbilagwa dūhū amabele lilolagi. Kwenda huko toka. Ntemi ng'wana ng'wenuyo kinehe? Mpaka bize bakūbambagūle. Hūna amatu gako gadegeleke chiza.
Jamani, wandugu wangu, hamjambo jamani.
Tujambo, habari za leo baba?
Hii mama kizuri. Wa mama ni taifa kubwa.
Shikamoo baba.
Halaba mama, si jambo.
Sijambo baba.
Kama unavyotuona baba, yaani toka hapa asubuhi tunazunguka, hatujafanikiwa kumpata yule kijana.
Jamani, kwa kweli masikitiko. Kwanza na tu naseme poleni kwa hii iliyowapata. Hii kuwa kabisa mama.
Kama unavyotuona sisi hata toka asubuhi hatujapumzika kabisa. Tumeshazunguka huku na huku lakini hatujafanikiwa kumpata yule kijana.
Baba, huko unakotoka hujamuona kakaangu jamani?
Hii mama, mimi hasina kabisa kumuona. Naketokea kwenye nyumbani. Sasa nakakwenda kwa mpati kwa mwenyekiti. Mimi hamna kabisa kumuona mama.
Kwa hiyo katika pita pita zako hujafanikiwa kumuona hata?
Hamna kabisa. Jamani.
Basi baba, sasa sisi tunashukuru, ngoja tuendelee kumtafuta.
Asanti mama.
Haya.
Haya mama. Wa jamani.
Baba Mungu, wasaidie basi hawa watoto wako jamani. Yaani kwa kweli kama limtihani halijakukuta huwezi hata kujua hata pa kuanzia ni wapi. Baba Mungu, si wasaidie basi wamkute hata kwenye limiembe. Anaiba manyembe kwa watu. Kwa kweli hii mama wakatumpo na yeye masikini hata salia mwenye njiani.
Ama kweli Mungu hamtupi mja wake. Yaani kwa kweli kilio changu kimejibiwa. Asante Mungu.
Mama mkubwa, mbona sikuelewi unamaanisha nini?
Si ulisikia nilikuwa nimelipia mahali binti wa hapa hapa kijijini?
Ndiyo nilisikia, japo aliyeniambia na yeye ni kama alisimuliwa. Hivyo nikawa kama simuelewi vile anachokimaanisha.
Yule binti ni dada yake na Alexi, mwipo wake na mzee Domisiani.
Sasa ilikuwaje na mbona sijamkuta hapa?
Alexi alikuja kumtorosha na nilikuwa nimeshawapa ng'ombe wangu. Hadi muda huu hawajawahi kunipa ng'ombe hata mmoja.
Sasa mtoto wao walimchukua. Ng'ombe pia wameshindwa kukurudishia.
Ndiyo maana nimecheka, ninajua hawawezi kuleta pua zao hapa. Tumeshamalizana, hawana chao.
Hapo mama, tutakuwa tumemaliza. Najua hawawezi kuja hapa. Na hata kama akija, basi atakuwa hajipendi kabisa.
Ndiyo mwanangu, kamata lile jogoo kubwa leo, ule unywe supu, ujikande mgongo. Tumepata kidume cha kutulea.
Hakika mama mkubwa, leo ni furaha
kubwa mno jamani. Hey, sikutegemea.
Kwa hiyo ndo maana ulikuwa una shauku ujue nani alinipatia ujauzito.
Unavyoniona hapa naenda kumtafuta dada yangu. Ametoka muda mrefu nyumbani, amesema nampelekea chakula Jeremia. Sasa sije kawa ameumizwa huko, mimi nimekaa tu nyumbani nimetulia, nimepata wasiwasi, ndio maana naenda kumtafuta.
Kwa hiyo Nyanjige katoka hapa nyumbani kampelekea Jeremia chakula. Na huko mtaani ninavyosikia Jeremia anapiga watu. Hicho chakula nampaje? Au ndo kupigwa mpaka kichwa kimpasuke?
Hivi unaweza kuamini upendo na nguvu? Dada alisema hivi, hata kama Jeremia anapiga ngumi kama Mayweather au Tyson, haogopi mtu, haogopi chochote. Anachokitaka Jeremia wake ale, ashibe, maisha mengine yaendelee. Sasa isije kawa kweli Jeremia amekuwa Mayweather, kampiga dada yangu, kamuumiza, mimi nimekaa. Kwa kweli siwezi kuvumilia.
Pengine ni sawa, lakini pole, usihuzunike. Ila mimi niko sambamba na wewe mwanzo mpaka mwisho. Mguu wako mguu wangu, twende tukamtafute huko aliko.
Yaani wewe rafiki yangu ni kila kitu. Kwenye shida unakuwa na mimi, kwenye raha unakuwa na mimi. Hicho tu ndo nakushukuru na ninachokupendea. Twende tukamtafute. Tukiwa wawili inakuwa ni bora zaidi. Hata kama tukikuta Jeremia amemfanyia cha kumfanyia, tutaona namna gani tunamsaidia tukiwa wawili.
Cha kufanya twende.
Sawa.
Au kwa sasa basi usihuzunike na wewe. Ni mambo tu ya kawaida, sawa?
Sawa.
Huku huku.
Sijui tuanzie huku, sijui huku.
Kwani ulivyotoka huko hujamuona?
Twende hivi. Mimi nimetoka huku, twende hivi.
Odi. Odi.
Ah, siamini.
Yeah.
Hivi ni wewe kweli mshikaji wangu?
Ndo mimi. Mambo vipi?
Fresh tu za kwako.
Fresh, uko poa?
Fresh kabisa.
Unajua nilikuwa napita ila nikawa naona kama wewe sio wewe hivi.
Sio mimi elewi.
Nikawa ngoja nisogee karibu.
We, mimi huyo.
Maisha inaendaje lakini?
Poa.
Nilisikia kuna kipindi fulani ulikuwa umeondoka.
Ni kweli nilisharudi lakini ila mimi nimekumisi mshikaji wangu, sikufichi.
Ah, okay.
Kweli kabisa.
Mimi mwenyewe nimekumisi sana, ndio maana nimeona ni bora nipite kwanza nikuone.
Au sio? Ah, mwanangu nakukumbuka.
Si unajua zile enzi zetu za kwenda kuiba mapera.
Wewe unasema mapela, mimi nakumbukaga karanga ulikuwa unanifutia kwenye kibuyu. Ehe, unaniletea. Sio wewe?
Alafu na wewe unashindwa kusahau bana mambo hayo.
Naanzaje kusahau? Kitambo sana.
Ila sikia nikwambie, kuna simu nimeweka chaji hapo center. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwanza nikaichukue simu, tuje tubadilishane namba, alafu baadaye nina mazungumzo na wewe.
Alexi, hata ukaita hata kidogo tu jamani.
Nitakaa hapa ni nyumbani tu. Ila hii ni jambo la haraka kidogo. Si unajua tena.
Sawa tu poa. Fresh, karibu lakini.
Nimefurahi sana kukuona rafiki yangu.
Hamna noma.
Kitambo.
Tambo sana.
Sawa sawa.
Karibu.
Mida basi.
Na, poa poa kijana wangu, mtata mtata, au sio? Haya bwana, poa poa. Ah, Alexi. Jamani.
Isabela, mbona kama namuonea sana huruma Minza? Yaani ameanzaanzaje kwanza mpaka anahama chama chetu, anakuwa msaliti na kumtaka NTEMI?
Unajua Minza ambacho hataki kabisa kukisikia wala hataki kukiona ni kumwona Veronica amerudiana na NTEMI. Yaani mimi kuna muda namuona Minza anamuonea wivu Veronica.
Sasa huo sio wivu na ni upuzi. Yaani kwanza inakuwaje rafiki yako unamtaka bwana yake? Eh? Yaani yule ni shemeji yake, inakuwa kuwaje anampinga yeye kwamba hivi, oh, Veronica na NTEMI haitakiwi kuwa pamoja. Kivipi? Huo sio wivu, huo ni uchawi bwana.
Tena kuna siku alishawahi kuniambia Minza kwa mdomo wake yeye mwenyewe kwamba yeye hatakuwa upande wetu kabisa. Yaani yeye kwenye swala la kuhusu kumsaidia Veronica kurudi kwa NTEMI hatakuwa upande wetu kabisa. Nilivyojaribu kumdadisi, nikamwambia mama, kwa nini hautaki kuwa upande wetu? Eh? Akasema huo mjadala uishie hapo hapo. Akasema mimi nani? Mdomo wangu nikatia zipu.
Sasa basi sikiliza. Yaani huyo tutamtafutia siku, tutamchamba mpaka tujue sisi ni kina nani. Naona ameshatusahau. Sasa na hivi Tausi nimesharudi kijijini, mfitina. Nitamfanyia fitina zote mpaka atakihama kijiji mchana kweupe jua la saa 8. Hajanijua, naona amenisahau.
Unadhani tutawazaje tofauti na hivyo? Huyu lengo lake ni kumtaka NTEMI kabisa. Yaani inaonyesha dhahiri kabisa Minza anampenda NTEMI na anamuonea wivu Veronica.
Sasa sisi tutasimama upande wake mwanzo mpaka mwisho, mpaka tuhakikishe shoga yetu Veronica anarudi kwa msukuma wake. He.
Hilo ni jambo zuri shoga yangu. Tena Vero atafurahi. Atafurahi sana huyo dada huyo.
Umejiamini nini kuja hapa? Si unamjua mzee alivyo mkorofi lakini.
Unajua nini? Nikwambie Selina wangu, sawa? Mimi kamoyo nimeshindwa kuvumilia, kanakuwa kanatunda, kanarudi kanatunda. Nimeshindwa kabisa kuvumilia, nikaona nije mpenzi wangu nikuone. So najua tena nashindagwa kabisa kukaaga kimya bila kukaona aka kanani kako aka. Yeah. Wewe. Yeah.
Yaani kwa kweli Shigela wewe utakuja kuniua bure. Unamjua huyu baba alivyo, si ungenisubiri kule ambako huwa tunakutana jamani. Eh? Unajipenda kweli mpenzi wangu?
Mimi sijipendi kabisa hata kidogo. Mimi nakupenda wewe tu mpenzi wangu. Ndio maana sikiliza nikwambie kitu kimoja. Samaki hawezi kuishi kabisa nchi kavu. Lazima afe, na mimi bila wewe siwezi kuishi, lazima nife tu. Selina wangu nielewe. Kamoyo kanatakaga nikuone tu.
Mimi najua unanipenda lakini hiki ulichokifanya sio sahihi na hapa sio sehemu salama pa kuongelea. Sijui unanisikia? Hebu twende huko.
Wapi?
Twende.
Ito lyakocha litigwaga wogota eshole ambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh ntemi baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende shule, unapoteza mwana kisa mifugo. Unapoteza mwana kisa mifugo. Unapoteza mwana kisa mifugo.